Wasifu. Beatrice alikuwa mcha Mungu, alipenda pia kutumia muda wake kwenye masuala ya jamii na kushiriki kwenye vikundi mbalimbali ikiwemo jumuiya za kidini na shughuli nyingine za maendeleo ya jamii. Alikuwa mwenye upendo, huruma, mnyenyekevu, msikivu, mvumilivu na mchapakazi. Akiwa kama dada mkubwa, aliweza kushirikiana na ndugu zake kwa hali na mali na kufanya wajibu wake katika kutunza wazazi ipasavyo pasipo kuchoka hadi alipopata matatizo. Beatrice alikuwa mfano mzuri wa kuigwa. Kifo. Beatrice Minja alivamiwa kikatili tarehe 12 mwezi wa 11 majira ya saa 1:15 usiku kwa kuchomwa visu sehemu mbalimbali za mwili wake. Baada ya tukio hilo kutokea, majirani walitoa msaada wa kumchukua na kumpeleka katika kituo cha polisi kwanza kwa ajili ya kupata PF3 na baada ya hapo alikimbizwa katika kituo cha afya Tarakea. Baada ya majeraha kuwa makubwa na mengi, walishindwa kumpatia matibabu na hivyo kumhamishia katika hospitali ya wilaya ya Huruma. Alipopatiwa huduma ya kwanza na kuhamishiwa katika hospitali ya rufaa ya KCMC siku hiyo hiyo ya tukio, yaani tarehe 12 mwezi wa 11 mwaka 2023. Kutokana na hali ya mgonjwa kuwa mbaya, alilazwa chumba cha wagonjwa mahututi, yani Intensive Care Unit ICU, kwa siku 46 akipatiwa matibabu chini ya uangalizi wa madaktari hadi tarehe 27 umauti ulipomfika. Pamoja na jitihada zilizofanywa na madaktari na wauguzi wa familia katika kuokoa maisha ya Beatrice, hakupata nafuu na aliaga dunia tarehe 27 mwezi wa 12 mwaka 2023 akiwa na umri wa miaka 46. Uzao. Beatrice James Minja alijaliwa kupata watoto wawili, mtoto wa kike na wa kiume ambao bado wanasoma. Shukrani. Kwanza kabisa familia inamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumjalia Beatrice maisha mema hapa duniani na tunaomba Mungu ampumzishe kwa amani.
Nami nizungumze kama kiongozi ambaye natokea kijiji hiki. Waheshimiwa ndugu zangu, hiki kilichompata ndugu yetu Beatrice kina uwezekano kwamba ni matokeo ya namna ambavyo sisi tumekuwa tukiishi katika jamii yetu. Mheshimiwa Baba Padri, Mheshimiwa kutoka Dodoma, hili sio tukio la kwanza kutokea katika kijiji chetu cha Mbomai, ambalo ni tukio la kutisha na mengine yapo yanayotisha hata ikiwezekana labda zaidi ya hili. Na kumekuwa na mtiririko wa muda mrefu sana wa matukio ya ajabu na ya kuogofya. Matukio haya yamesababisha huu umati unaouona leo mheshimiwa, ikifika saa 12 hakuna mtu anayetembea barabarani. Ni kwa sababu uhalifu katika maeneo haya umeongezeka kwa kiasi kikubwa, unyanyasaji umeongezeka kwa kiasi kikubwa, mauaji ya kikatili yameongezeka kwa kiasi kikubwa. Na yamkini kuna mahali ambapo wenye dhamana wangechukua hatua tusingefika hapo. Kuna namna ambavyo watu wanalipa visasi. Kuna namna ambavyo watu wanafanya mambo kwa sababu jeshi la polisi pamoja na serikali yetu labda imeshindwa kusimamia na kutenda haki. Wahalifu wanakamatwa, waliotenda matendo mabaya, lakini baada ya muda mfupi unamkuta mtaani. Watu wanatenda matendo ya kinyama, lakini baada ya muda mfupi wanakuwa mtaani, na kwa bahati mbaya sana wanakuja kudili na wale walioshiriki katika kutoa ushirikiano kwenye jeshi la polisi. Na hata tunavyozungumza, tukio hili lilipata kificho kwa sababu raia wameshafika hatua ya kukata tamaa. Hawathubutu kusema, wanaogopa kwa sababu nitaonekanaje au nitakuja kuuawa, kama alivyozungumza Baba Padri. Hofu ni nyingi, lakini sisi kama watu ambao ni Wakristo, Waislamu, pia tunapaswa kukumbuka imani yetu inatukumbusha swala la uwajibikaji.
Kila mtu asimame kwa nafasi yake. Tunaamini viongozi wetu wa kiserikali pia nao wana dini, wanafundishwa swala la imani. Tunaamini viongozi wetu wa kiserikali, ikiwa ni pamoja na kutimiza majukumu mengine, pia wanapaswa kutimiza majukumu yao ya kiroho. Kila mtu akifanya kwa wajibu, haya mambo yataondoka. Ombi, ninaomba mwakilishi wa jeshi la polisi anayetokea Dodoma atusaidie kufikisha salamu. Naamini salamu hizi zitamfikia Mama Samia Suluhu Hassan kwamba wilaya ya Rombo inahitaji special intervention. Watu wanahitaji kuponywa majeraha. Familia nyingi ni yatima, familia nyingi zimepoteza, mtu amepoteza mke, mtu amepoteza mume, watu wamepoteza wazazi, wengine wamepoteza watoto kwa sababu ya uzembe wa watu kushindwa kuwajibika ipasavyo. Tunaomba kama itawezekana, wananchi hawa wako tayari kutoa ushirikiano ili mambo haya yasiendelee. Wananchi hawa watakuwa tayari kutoa ushirikiano kama watahakikishiwa kwamba usalama wao upo. Lakini vinginevyo hawatakuwa tayari kutoa ushirikiano kwa sababu kuna viongozi wanaopigia simu wananchi kuwatisha. Binafsi mimi baada ya kuchukua hatua kuhusiana na hili jambo, nimepigiwa simu na viongozi wakubwa wanaomwakilisha rais kwenye maeneo haya wakiniambia ninafanya siasa kuhusiana na swala hili. Lakini huyu aliyefariki ni rafiki yangu, pia mimi ni mwanajamii na nimefundishwa maadili ya uongozi na pia ni Mkristo. Sasa siwezi kunyamaza kwa sababu fulani ananihoji. Ninaomba sana, baada ya kusema haya, kwa niaba ya marafiki zetu ambao wanatoka kwenye mitandao ya kijamii walioshiriki na sisi katika kupaza sauti mpaka jeshi la polisi makao makuu Dodoma wakachukua hatua. Niwapongeze sana. Sisi kama wanajamii hatutaacha kupaza sauti pale tunapogundua kuna uvunjifu wa amani katika taifa letu unaendelea. Michango yao wameitoa, tumeipeleka kwenye familia. Tuendelee kumwombea marehemu Beatrice. Neno la mwisho aliloniambia mwezi wa 10 alipokuja kunipa pole nilipofiwa na kaka yangu, aliniambia jipe moyo, Mungu yupo, anajua ni kwa nini amemchukua.
Nawakilisha jeshi la polisi nikiwa kama kamishna msaidizi wa polisi na mkuu wa utafiti wa jeshi la polisi kutoka kule Dodoma, nikimwakilisha pia kamanda wa polisi. Lakini pia niliwahi kuhudumu wilaya hii kama OCD mwaka 2012 mpaka 2014. Kwa hiyo kwa ujumla huo, naomba tu niseme kwamba tukio hili lililotokea kwa kweli ni tukio la kusikitisha sana. Na kwa utafiti ambao tumeona, tunaona wanaume ndio tunaleta shida sana kubwa. Matukio haya mengi wanaume ndio tunaongoza. Kwa hiyo ina maana kwamba kwa wale wataalamu wanasema kuna tatizo la afya ya akili. Matukio mengine yanatokea kutokana na afya ya akili. Lakini tunashauri kwamba tufikie mahali tuelewe kwamba sio kila uliye naye karibu ni salama sana kwako. Kwa hiyo pale utakapoona kuna viashiria vyovyote vile vya mtu kuonyesha dalili za kutenda kosa lolote lile baya, usije ukaishia tu kusema huyu ni mpenzi wangu, rafiki yangu, mume wangu, mke wangu. Hapana. Toa taarifa kwa watu ambao wanaweza kukusaidia. Kuna jeshi la polisi sasa hivi liko kila mahali, lakini pia kuna wataalamu wetu wa maendeleo ya jamii, ustawi wa jamii, mnaweza mkawatumia. Hata madaktari pia mnaweza mkawatumia. Lakini mwisho pia niseme matumizi ya mtandao. Ukiwa umepata tatizo kwenye akili, kwa maana mental depression, unaweza kuingia kwenye simu ukaangalia hivi mwanaume anayeteswa na mke au mke anayeteswa na mwanaume anaweza kafanyaje? Ukigoogle kule kwenye simu utapata jinsi ya kupata ahueni. Tusijichukulie sheria mkononi kama ambavyo ilivyotokea. Hatukutegemea kuwepo hapa leo, lakini sasa matukio kama yale yametufikisha hapa. Baada ya kusema niwape pole sana wote mliofika, lakini tunaamini kabisa kwamba Mungu ataendelea kutufunulia na kutuonyesha mwaka 2024 tubadilishe tabia, turudi kwenye tabia na maandiko kama alivyokuwa ametuongoza Baba Padre. Baada ya kusema hayo, niwape pole sana. Roho ya marehemu Beatrice Ipokelewe kwa amani kwa mbinguni. Bwana alitoa, Bwana alitoa, jina lake lihimidiwe. Amina.